Kumsifu Mungu na kuabudu katika roho na kweli.
Amen.
Kumsifu Mungu na kuabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Nimuombe mtumishi wa Mungu Silas aweze kushika Biblia yake.
Amen.
Tuweze kushare pamoja neno la Mungu.
Amen. Amen.
Tukasome katika kitabu cha Nyakati wa Pili.
Amen.
Sura ya 5.
Amen.
Mstari wa 13 mpaka 14.
Amen.
Karibu.
Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapata sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. 14. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ni kilele cha sifa.
Amen.
Tunaona watumishi wa Mungu walipokuwa wakimsifu Mungu katika roho na kweli, hata uwepo wa Bwana uliweza kushuka katikati yao. Watumishi wa Mungu waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kutoa neno la Mungu, kuwahudumia makutano yaliyokuwepo katika hema lile, hakuweza kusimama kunena yale ambayo walikuwa wameandaa ili waweze kuwasikizisha watu. Hawakuweza kuyanena hayo. Mungu aliweza kuwahudumia kupitia sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumsifu Mungu kuna wapasa wale wanyofu wa moyo. Tunapomsifu Mungu kwa kumaanisha, Mungu anashuka katikati yetu na kufanya nini? Na kutuhudumia. Hata watumishi wa Mungu hawakuweza kusimama kunena yale wanenayo, lile neno la Mungu walilokuwa wameliandaa kwa siku hiyo kwa ajili ya kuwahudumia watu, hawakuweza kusimama kuwahudumia watu kwa sababu Mungu alishuka mzima mzima kuweza kulihudumia kanisa lake.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo na mchana huu wa leo unapokuwepo mahali hapa, tumemsifu Mungu, uwe umejiandaa vizuri kuweza kupokea kile ambacho Mungu anataka akuhudumie wewe.
Amen. Amen.
Katika sifa kwanza tulikwisha kuhudumiwa, si ni kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mungu anashuka katikati yetu pale ambapo tunakuwa tumenyenyekea.
Amen.
Ukinyenyekea mbele za Mungu, ukinyenyekea kwa Mungu, Mungu anakuhudumia.
Amen.
Lakini unapokuja mahali hapa, tuko mahali hapa lakini wewe uko mbali, uko nyumbani, uko Kariakoo, uko Tandale, uko wapi, Mungu hataweza kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale ambapo unakuwepo mahali hapa kanisani, ukiwa umejiandaa kumpokea Roho Mtakatifu ili aweze kukuhudumia, yuko mahali hapa ili aweze kusema na wewe. Katika sifa waimbaji wameimba mahali hapa, watu tumeanza kuhudumiwa na neno la Mungu.
Amen.
Tumeanza kuhudumiwa katika sifa. Tunaangalia hata huko duniani, miziki inapopigwa unakuta hata kama watu wako ndani wanaanza kukimbia. Hao ni watu wa duniani.
Yeah.
Sisi tupo kwa ajili ya kumsifu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuna mahali pengine ambapo tunaweza tukakimbilia, ni kwa Yesu ili tuweze kupokea uweza na nguvu za Roho Mtakatifu ni katika kusifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapomsifu tukiwa tumemaanisha, Mungu mahali hapa anashuka na kutuhudumia. Tunaona watumishi wa Mungu walipoweza kuwa, Mungu wetu wa mbinguni asifiwe, wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kuwahudumia watu, hawakusimama kuweza kunena yale wanenayo. Mungu aliweza kushuka mzima mzima kupitia sifa.
Amen.
Ukiwa umejiandaa vizuri mahali hapa utapokea. Ukiwa umejiandaa katika sifa unapokea. Ndiyo maana sifa inatangulia kwanza hata kabla ya mhudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sifa inamleta Mungu katikati yetu. Sifa ina mguso katikati yetu pale ambapo unakuwa umeuandaa moyo wako mwenyewe, umejiandaa kupokea, umejiandaa kulishwa na neno la Mungu kupitia sifa.
Amen.
Hawa watumishi wa Mungu walikuwa wamejiandaa vilivyo, lakini Mungu alisema ngoja niwaoneshe kwamba mimi ni nani. Alishuka na kuweza kuhudumia makutano yaliyokuwepo. Alishuka na kuweza kuwahudumia watu. Roho Mtakatifu alishuka akawahudumia watu kwa kiwango kile kile ambacho yeye alikuwa amekusudia.
Amen.
Sijui ndugu yangu wewe umejiandaa vipi katika ibada ya leo kuweza kupokea ule mguso wa Roho Mtakatifu ndani yako, maana Mungu anakaa katika sifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunakwenda kuangalia umuhimu wa sifa ni nini?
Amen. Amen. Yeah.
Yaani kusifu na kuabudu ni nini?
Mm.
Tunaona moja kwa wale wanaoandika, moja, Mungu ni roho na wote wamwabuduo katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu ni roho. Mnaamini kwamba Mungu ni roho?
Amen.
Mungu anajua hata kile unachokiwaza, hata kabla hujakitoa kukitamka kwa mtu, anajua kile ulichonacho wewe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Yohana.
Amen. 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 Injili ya Yohana.
Yohana 4:24.
Amen. Yohana 4:24 inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho na wote wamwabuduo yeye wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Amen.
Sisi watu wa Mungu tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatupaswi kumwabudu Mungu tukiwa tuna vitu. Kuna watu wengine wanaweza wakaja hapa kanisani, ni mtu na jirani yake lakini hawasalimiani, au ni mtu na ndugu yake hawasemeshani.
Mm. Mm.
Hiyo ni dhambi.
Mm.
Kama mtu wa Mungu unayeingia kanisani, unajua nini maana ya msamaha, unatakiwa uachilie huyo mtu.
Yeah.
Mnaimba na mtu lakini bado una vitu ulivyovifunga kwa ajili ya huyo mtu.
Mm.
Hautokwenda mbinguni kwa sababu ya kutokuachilia vitu. Na Mungu hawezi kukuhudumia kwa sababu hujamwachilia mtu uliyeweza kumshikilia ndani yako. Jikague ni kitu gani ulichokishikilia kwa ajili ya ndugu yako. Jikague ni mtu gani uliyembeba. Mbebe Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbebe Yesu moyoni. Tunashindwa kumuona Mungu katika sifa na kuabudu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo tunaendelea kuvishikilia, havina kitu chochote kile ambacho kutuongezea katika maisha yetu.
Yeah.
Tukimshika Roho Mtakatifu, tukimshika Mungu anayekaa katika sifa, tutamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunapokuja kanisani tunajifunza nini maana ya msamaha, kuweza kusameheana na kuachilia vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza vikawa vimeugubika moyo wako. Lakini unapokuwepo kanisani hauwezi kumuona Mungu kwa sababu umevishikilia vitu.
Mm.
Kupokea huwa ni rahisi. Kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu ni rahisi, lakini kazi ni kutunza.
Yeah.
Unajikuta watu tunapokea nguvu za Mungu, lakini kutunza kunakuwa ni kugumu kwa sababu kuna vitu tulivyovijaza ndani ya mioyo yetu. Kuna watu tuliowabeba, kuna vitu tulivyovibeba juu ya fulani, juu ya jirani yangu. Embu muachilie kwanza, Mungu aweze kukuhudumia. Hata tukiwa katika kuimba, Mungu anashuka. Tumejifunza katika kitabu cha Nyakati, tumeona ya kwamba watumishi wa Mungu walikuwa wamejiandaa na neno la Mungu kwa ajili ya kuwahudumia watu. Hawakuweza kusimama kuyanena yale wayanenayo, hawakuweza kusimama kulinena neno la Mungu, bali Roho Mtakatifu alishuka na kuwahudumia watu, alishuka na kuwagusa watu, kwa sababu watu walikuwa wamejiandaa, watu walikuwa wamenyenyekea mbele za Mungu.
Amen.
Umenyenyekeaje mbele za Mungu mpendwa? Kama mtu wa Mungu unayeingia kanisani kila itwapo leo, hebu jikague, uangalie, usiingie kanisani bure ukawa ni mtu wa kukataliwa kwa sababu kuna vitu unavyovishikilia. Kuanzia leo hata unapotoka kanisani, hebu uachilie, upige hatua kumfata yule mtu, mwambie nimekusamehe bure, hata kama alikukopesha haja kulipa, muachilie, hana mbingu ya kukupeleka. Kesho yako ina Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho yako ina Mungu.
Amen.
Mwimbaji kama mwimbaji unayekuwepo mahali hapa, usiwe sababu ya watu wengine walioko nje kutokuja katika uimbaji, kutokuja kanisa unaloliabudu wewe kwa sababu ya matendo unayoyafanya huko nje.
Mm. Yeah.
Uwe mtakatifu kwanza. Tazama hawa watu walikuwa wako pamoja, wamemaanisha katika kile ambacho wanakitafuta, wamemaanisha kumtafuta Mungu vilivyo, na Mungu aliweza kuwaonekania. Hata watumishi hawakusimama kunena yale wanayotaka kuyanena, bali Roho Mtakatifu aliweza kushuka na kulihudumia kanisa lake, kwa sababu wale watu alikagua ndani ya mioyo yao, wamenia mamoja, wamenia mamoja, yani wako kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hawana vitu.
Amen. Amen. Moja.
Kuna watu wengine wanaweza akaja katika sifa, kumbe ametoka kuzini huko nje. Unaichafua madhabahu, acha mara moja. Kama unakuweza ukawepo kanisani, unakuja kuimba, lakini una vitu ulivyo navyo ndani ya moyo wako, hebu achilia mara moja. Usije kupata aibu siku moja ukajikuta kwamba umefia ba, aidha umefia gesti. Acha hiyo, haimpendezi Mungu. Na kumtunza Roho Mtakatifu ni kazi kweli kweli.
Yeah.
Kumtunza Roho Mtakatifu ni kazi kweli kweli. Kupokea huwa ni rahisi. Kupokea Roho Mtakatifu huwa ni rahisi. Yaani huwa ni rahisi sana, lakini kazi ni kutunza ndani ya moyo wako. Kwa sababu tunajaza takataka nyingi, tunajaza vitu vingi, tumejaza masengenyo ndani ya mioyo yetu, tumewajaza watu ndani ya mioyo yetu. Embu mwachilie, embu achilia Mungu ili aweze kukuhudumia, Mungu aweze kusema na wewe katika sifa.
Yeah. Amen. Amen.
Sisi wote tulioko mahali hapa tunamsifu Mungu. Sisi tumemaliza kumsifu wote Mungu kwa pamoja.
Yeah.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye hakumsifu. Tusiangalie kwamba wanaosifu tu ni hawa wanaosimama madhabahuni. Hawa wanaosimama madhabahuni wanatuongoza sisi kwa ajili ya kumsifu Mungu, wanatuongoza sisi ili tuweze kumsifu Mungu vizuri.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo achilia moyo wako unapokuja mahali hapa kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hema hii, ili Mungu ashuke aweze kukuhudumia, aweze kusema na wewe, aweze kusema na mimi, ili aniponye na akuponye na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mbili, tunakwenda kuangalia sifa zina wapasa
Amen. Amen.
wanyofu wa moyo.
Moyo.
Sifa zinawapasa wanyofu wa moyo.
Wa moyo.
Ukiwa mnyofu wa moyo, lazima hiyo sifa ni halali yako.
Amen. Yeah.
Usionekane kwamba unamsifu Mungu kwa kujiburudisha tu. Sifu kwa kutoka moyoni mwako.
Amen.
Hiyo ni namba 2 kwa wale wanaoandika. Sifa zinawapasa wanyofu wa moyo.
Amen.
Ukiwa na moyo mchafu hautaweza kumsifu Mungu.
Yeah.
Nisomee msomaji wangu katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Amen. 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 Zaburi ya 33 mstari wa kwanza inasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba urudie.
Narudia, inasema mstari wa kwanza, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mstari wa pili, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mstari wa tatu, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba tunaaswa wote. Kuna wapigaji ambao wanapiga ili vyombo ili tuweze kumsifu Mungu kwa mziki wa kumtukuza Mungu.
Mm. Yeah.
Hawa wapige kwa ustadi, tena kwa uzuri.
Mm.
Na waimbaji tuimbe kwa sauti zilizofanya nini?
Mm.
Zilizopangiliwa tunapokwenda kumsifu Mungu.
Amen.
Sasa hatutaweza kumsifu Mungu kwa vitu hivi vikiwa na mpangilio kama mtu moyoni kuna vitu vilivyoko ndani yako.
Mm.
Hicho kitu hapana, tunajilisha upepo.
Yeah.
Hicho kitu hapana, hatuwezi kusonga mbele. Ndiyo maana bado unajikuta kuna makundi tunashindwa kusonga mbele kwa sababu kuna vitu vilivyojazwa ndani ya mioyo ya watu. Kuna vitu ambavyo vimejaa ndani ya mioyo. Ndiyo maana tunashindwa kusonga mbele. Unakuta huyu ni huyu, oh fulani ni nini na nini na nini. Fulani hana mbingu ya kukupeleka wewe.
Mm.
Mungu ndiye anajibu lako. Mungu ndiye anayekujua wewe.
Amen.
Mungu ndiye atakayekupeleka mbinguni na ndiye atakayekupa taji. Ukiacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya mtu fulani, Mungu anakushangaa wewe. Kwa sababu hukuletwa na mtu fulani, bali ulikuja kwa mguso wa kwako mwenyewe ambao Mungu amekugusa ukaona ya Nataka nikamtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm.
Nataka nikamtumikie Mungu kwa njia hii. Nataka nikamtumikie Mungu kwa ajili ya kulifagia kanisa. Nataka nikamtumikie Mungu kwa ajili ya utoaji. Nataka nikamtumikie Mungu kwa ajili ya kumhudumia mtumishi fulani. Nataka nikamtumikie Mungu kwa ajili ya kutenda jambo zuri kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipofika mahali ukaamua wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako, hakuna kitu kitakachobadilika. Wala hata mchungaji wako kusimama mahali hapa kuhubirie, alete maneno mazuri ya kusema mahali hapa, usipoamua kubadilika mwenyewe, hakuna kitu ambacho kitakachoweza kubadilika. Nyumbani kwako unaishi peke yako, hauishi na mchungaji wako, hauishi na mchungaji mwingine, hauishi na watumishi wa Mungu akina Enos, akina Silas pamoja na akina Kinyunyu. Unaishi peke yako. Unatakiwa kuutunza utakatifu ili Mungu aweze kuonekana kwako.
Amen. Amen.
Unatakiwa kutunza utakatifu ili Mungu aweze kukutumia wewe hata mahali ambapo unaishi.
Amen. Mm.
Watumishi hawapo, waseme ama kweli yule ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Sio uwe mahali fulani halafu na maswali kwa watu. Hata watu wakikuona mahali fulani unanena neno la Mungu, anajiuliza, aha, hivi huyo kweli na yeye ameokoka kweli? Kwa sababu anakujua vilivyo.
Mm.
Sisi watu wa Mungu tukae katika utakatifu. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Wa moyo.
Tusiposifu kutoka moyoni na tukihakikisha tunajua kwamba hakuna mtu yeyote nafikiria aliyeko mahali hapa, unapofanya dhambi kwamba hujui, unafanya moyo kuwa mgumu, lakini ukiwa unajua. Hata unapomsengenya mtu, kuna mtu anamsengenya mtu akiwa hajui kwamba mimi hapa ninasengenya au hapa ninamnenea kitu mtu cha uongo kisicho cha kweli. Mtu anasema kitu ambacho anakijua kwamba hiki ninachokifanya sio kizuri na wala hakimtukuzi Mungu, bali anafanya tu kwamba ili ajifurahishe mwenyewe, aonekane ni vizuri kwa yule mtu ambaye anaendelea kufanya nini? Kumhadisia nayo mhadisia, kumwelezea nayo wamuelezea. Lakini ikiwa kama unajirisha ubatili mtupu, acha mara moja. Kama unaingia kanisani, wewe mwabudu Mungu katika roho na kweli, ili Mungu aweze kukuhudumia wewe. Hata watu wengine walioko huko nje, tunapomsifu Mungu wasikie ama kweli hapa kuna watumishi wa Mungu ambao wanamsifu Mungu katika roho na kweli. Hatuna vitu ndani ya mioyo yetu wanasema kwa kweli yule ni mtumishi wa Mungu, acha aruke, acha mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwepo hapa kanisani FPCT Bonde la Baraka, tunaita ni bonde la baraka.
Amen.
Yaani hili bonde la baraka lihamie ndani ya moyo wako.
Amen.
Usiwe unaimba tu, yani vitu ambavyo unaimba moyoni mwako havimo.
Amen.
Fanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wako, ili vile unavyovifanya viwe na mguso wa Roho Mtakatifu. Tukikaa katika utakatifu tutamuona Mungu, lakini tusipokaa katika utakatifu hatuwezi kumuona Mungu.
Amen. Mm.
Kumtunza Roho Mtakatifu ni kazi, wapendwa. Tunatakiwa kujikana na kunyenyekea, hata kama wakikuzihaki, yule mlokole, acha waseme, wewe nenda, wewe kamtumikie Mungu kwa sababu unajua aliyekuita ni nani, ili ukamtumikie wewe. Wewe nenda katumike, kwa sababu Mungu amekuchagua katikati ya umati wa watu wengi wasiomjua Mungu. Amekuchagua katikati ya umati wa watu wengi wasiomjua ambao wako huko nje. Wewe ni nani? Ukiwepo hapa basi maanisha katika kile ambacho Mungu amekuitia, katika lile neno ambalo unalisikiliza kila itwapo leo. Wamwabuduo yeye wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Mm.
Usijilishe upepo, mtu wa Mungu. Ukiamua kwamba kuja kanisani, ieleweke kwamba wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Usiwe vuguvugu wala baridi, utatapikwa mpendwa.
Mm.
Utatapikwa.
Yeah.
Kwa hiyo pale tunapokuwa tumeamua kuja kanisani, tukae katika huo utakatifu.
Amen.
Mimi watumishi wa Mungu hawa wamenigusa sana. Neno hili la Mungu katika kitabu cha Nyakati limenigusa sana. Kwa nini Mungu alishuka katika sifa? Hakusubiria watumishi wa Mungu wakasimama kwanza kunena yale ambayo walitaka kuyanena katikati ya watu wake. Akasubiri katika sifa. Aliona wale watu wamemlingana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimlingana, ndipo Mungu aliweza kushuka na kuwahudumia watu.
Amen.
Wewe uwe ni sababu ya Mungu kushuka katikati ya watu. Uwe ni sababu ya Mungu kuweza kuwahudumia watu wengine hata huko nje tunakoishi. Sisi ni chumvi.
Amen.
Sisi ni nuru.
Amen.
Tunakoishi ni nuru.
Amen.
Tena katika sifa unapopanda hapa madhabahuni, uwe umemaanisha, ukijua kwamba nimejichafua, Embu waone kwanza watumishi wa Mungu wakuongoze sala ya toba, ujiweke wazi, ukiri vile vitu ambavyo unavyo moyoni mwako. Jamani, inapendeza sana na inabariki sana. Hata Mungu huko mbinguni anajivunia kwamba nina mtu pale bonde la baraka anayeniabudu katika roho na kweli, aliyeamua kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tatu, tunakwenda kujifunza tatu, Mungu anakaa katika sifa.
Amen.
Mungu anakaa katika sifa.
Amen.
Hakai katika vitu vingine. Mungu anakaa katika sifa.
Amen.
Zaburi
Amen.
22 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Amen. Amen. Zaburi ya 22 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema mstari wa 3, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli, baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Mstari wa 5, walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. Nitarudia mstari wa 3, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. 4, baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. 5, walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba hata baba zetu waliweza kutumaini ili wasifanye nini? Wasiweze kuaibika.
Yeah.
Dhambi ni aibu.
Yeah.
Dhambi ni mzigo.
Yeah.
Unapomtumainia Mungu ili Mungu asiweze kukuaibisha katika vile vitu ambavyo unavifanya. Unapofanya yasiyostahili wala kufaa mbele za Mungu ni aibu.
Yeah.
Ukimtumainia Mungu hautaaibika.
Yeah.
Ukimtumainia Mungu hautaaibika, kwa sababu anayempenda Mungu atazishika amri zake, si ni kweli?
Yeah.
Ukimpenda Mungu unazishika amri zake.
Amen. Amen.
Ukimpenda Mungu utamshika kweli kweli.
Amen.
Hautakuwa na vitu vyovyote vile vya mchanganyo ambavyo havistahili wala kufaa kama watu wa Mungu tunapoingia kanisani. Kuna vijana wanachipuka sasa hivi wanasema kwamba wanataka kuitumbua dunia. Dunia itakutumbua wewe. Hauitumbui dunia bali dunia itakutumbua. Simama vizuri na Mungu. Kama mtoto unayeingia kanisani, tunajifunza neno la Mungu kila itwapo leo. Kaa utulie kama gotini pa Bwana. Kama ni mme utapata, kama ni mke utapata.
Amen.
Wapo kanisani, wapo kwa Bwana ukitulia.
Amen. Amen.
Lakini pale unaposema kwamba hapana, wale ambao walienda wako vizuri ni wa zamani, hata sasa wapo walioamua kutulia na Mungu.
Amen.
Wewe kama unaruka luka luka tu, lakini ipo siku utakutana na cha kukutana.
Amen. Yeah.
Mtu wa Mungu uliyeamua kuja kanisani, mtoto wa mtumishi wa Mungu, hebu tulia basi. Usituaibishe.
Amen.
Usifanye vitu ambavyo vitafanya hata Yesu wako jina lake litukanwe kwa sababu yako wewe. Muheshimishe Mungu kwa sababu ya matendo yako. Muheshimishe Mungu, ujiheshimu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Mungu aliweza kuwaheshimisha wazazi wetu kwa sababu na walifanya nini? Walimheshimu Mungu. Kuna watumishi wa Mungu ambao tunajifunza kwenye Biblia, walichunwa ngozi, walifanywa hivi na vile, lakini hawakuweza kumtukanisha Mungu. Waliendelea kusimama imara, walitulia na Mungu ambaye aliyewaita, wakamtumikia Mungu mpaka wakamaliza maisha yao.
Amen.
Sasa wewe ni jambo gani ambalo unalokutana nalo? Ni kitu gani ambacho kinakukwaza? Unaona ya kwamba bora upokee vidogo vidogo, chips na nini na nini zikuondoe kwenye mstari.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tunaomba tutulie na Mungu vizuri ili tumtumikie Mungu katika uzuri. Tumtumikie Mungu vizuri. Tunaposifu tuwe tumemaanisha. Tunapomsifu Mungu akiangalia ndani ya mioyo yetu, sifa zimuendee yeye.
Amen.
Unapomsifu huyu Mungu, ni Mungu anayeona. Hakuna mahali ambapo unaweza ukafanya kitu cha kujificha Mungu ambacho haoni.
Utanidanganya mimi Mama Morris, au utamdanganya mchungaji wako, au utamdanganya mtumishi wa Mungu Innocent, lakini Mungu wa mbinguni anafanya nini? Anakuona katika kile ambacho kipo ndani ya moyo wako, ambacho umekiweka, ambacho umefanya ili Mungu asiweze kushuka katika sifa, asiweze kutuhudumia katika sifa, asiweze kusema na wewe, kwa sababu kuna vitu anapokuwa anachungulia ndani ya moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie wanaoandika 4, sifa na kuabudu zinaleta nguvu za Mungu katikati yetu.
Amen. Amen.
Sifa na kuabudu zinaleta nguvu za Mungu katikati yetu.
Amen.
Nisomee katika kitabu
Amen.
cha Zaburi
Amen.
9 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Amen. Amen. Zaburi ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Mstari wa 2 inasema, nitafurahi na kushangilia wewe. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Mstari wa 3. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba hata kama kungekuwa kuna adui,
Amen.
yani kuna vitu ambavyo vinakufuatilia, watajikwaa na kuanguka kwa sababu sifa ziko ndani yako, kwa sababu hauna vitu ulivyovibeba ndani ya moyo wako.
Amen. Yeah.
Yani hata kama kuna adui, kuna kitu kinakufuatilia, yani kitadondoka tu chenyewe, kwa sababu Mungu anaangalia ndani yako wewe, hauna kitu ambacho kinakushtaki mbele zake. Huu mtakatifu, hakuna kitu ambacho kimeleta shida mbele zako. Lakini pale ambapo unakuwa haujamaanisha ndani yako kumsifu Mungu, haijatoka moyoni mwako, Mungu anaona.
Amen.
Mungu anajua kwamba huyu mtu tu, yani ametafuta mahali ambapo kwamba ili aonekane kwamba na yeye anamsifu Mungu.
Amen.
Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo wapendwa. Tusifanye hivyo. Unapokuwa umeacha kazi zako, umeacha mambo yako, ukaja kanisani, ukaja mbele za Mungu kwamba mimi niko mahali hapa ili niweze kumtukuza Mungu, maanisha kutoka moyoni mwako.
Amen.
Kusiwe na maswali mbele za Mungu, kusiwe na maswali kwa watu, kusiwe na maswali hata kwa watumishi wa Mungu. Hivi kweli, mbona huyu mtu tuna mashaka? Mbona hivi kweli kuna nini? Achilia.
Amen.
Jiachilie, jitoe, maanisha, mtumikie Mungu kutoka moyoni mwako.
Amen. Amen. Amen.
Usije ukabeba vitu ambavyo havitakusaidia, usije ukabeba vitu ambavyo vitakushusha wewe.
Yeah.
Achilia, mtumikie Mungu kutoka moyoni.
Amen.
Mtumikie Mungu kwa kumaanisha, mtumikie Mungu kwa kutoka moyoni mwako. Ukimtumikia Mungu kutoka moyoni, Mungu anaona na Mungu anajua. Usifanye vitu vya michanganyo ukiwa kanisani. Unajiua wewe mwenyewe, unayaua maisha yako, unajiua kiroho.
Yeah.
Kuna rafiki yangu mmoja, hata mdogo wangu Witness au Mama Abigaili anamjua. Huyu rafiki yangu alikuwa ni rafiki yangu kweli kweli. Tulikuwa tumeokoka wote pamoja. Mimi nilipoenda kanisani nikasema hivi, kama nikupona niponee kwa Yesu, na kama nikufa nifie kwa Yesu. Tukawa tunamtumikia Mungu mahali pale. Yule rafiki yangu akafanya vitu vya maigizo. Yaani kumbe yeye alienda sasa kwa sababu ni rafiki yangu ameamua kuingia kanisani, ngoja na mimi niende. Tunaomba, tunazama, tumemaanisha watu, mtu unabubujika na machozi, unamlilia Mungu, anasema hivi Rebeka anafanya nini?
Nini mbona yetu kiingia kanisani najikuta mtu anashandalize, anafanya hivi na vile, imekuwa kuwaje? Ni nini? Akawa anatembea na nguo, anajifunika, anatema mate, anapaka na yashusha na yashusha, kwamba onekane na yeye anamsifu Mungu. Kwa hiyo akaendelea katika hali hiyo, akaendelea katika hali hiyo, akaolewa na mimi nikaolewa. Mwisho wa siku Mungu ni wa ajabu, wote akatuleta tukaishi hapa Dar es Salaam. Huyu rafiki yangu amekuja kupokea mguso wa Roho Mtakatifu akiwa ameolewa. Tukakutana naye akaniambia aise, akanikumbatia. Aliponikumbatia tukamshukuru Mungu, akasema kwa nini rafiki yangu unajua ninamshukuru Mungu kwa sababu gani? Ninakushukuru kwanza kwa sababu wewe ulikuwa ni chanzo cha mimi kuja kanisani nikamtumikie Mungu, lakini nilikuwa sijamaanisha, nilikuwa ninafanya maigizo, nilikuwa ninafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, lakini sasa ama kweli nimejua ni kwa nini ulikuwa mnaomba watu mpaka unafika mahali unalia ni nini.
Amen. Amen.
Lakini sasa hivi ndugu yangu, nikiingia kwenye maombi watu wanaweza wakaniacha mahali hapo, wanaweza wakaniacha. Ninamtukuza Mungu, ninaona furaha ya kumtumikia Mungu, ninaona furaha ya kuomba kwa kumaanisha kutoka moyoni.
Amen. Amen.
Mpendwa, unapokuwepo kanisani, uwe ni sababu ya watu kumuona Mungu, uwe ni sababu ya watu wengine kumuona huyu Mungu aliyetuita, uwe ni sababu. Usifanye maigizo kanisani, sio mazuri. Maigizo humharibii mtu, bali unajiharibia mwenyewe. Muabudu Mungu kwa kumaanisha, ili Mungu aweze kushughulika na mambo yako.
Amen.
Muabudu Mungu kwa kumaanisha, ili Mungu aweze kukutumia na ajivune. Nina mtu bonde la baraka, nina mtu mahali fulani ameniabudu kwa kumaanisha, ameniabudu kwa kutoka moyoni, sio kwa kulazimishwa.
Amen. Yeah. Amen.
Maigizo wapendwa, sio mazuri.
Yeah.
Maigizo sio mazuri.
Yeah.
Tunaona namba 5 ni mengine hapa naenda kumalizia.
Amen.
Namba 5 tunaona sifa zinamleta Mungu katikati yetu na kumfukuza adui shetani.
Yeah.
Tunaona sifa ni namba 5 hiyo, sifa zinamleta Mungu na kumfukuza adui shetani.
Amen.
Unaona tukiwa katika kusifu, watu wengine wanafunguliwa katika sifa. Hamjaona mahali fulani watu wanamtukuza Mungu, tunamtukuza Mungu, mapepo yanalipuka, mapepo yanatia amri kwa sababu ya sifa zilizotoka mahali sahihi, kwenye moyo ambao hauna vitu.
Amen.
Ukimsifu Mungu kwa kumaanisha, hata pepo lililoko jirani yako linasema kwa kweli huyu mtu ni mtu fulani, linatii, anapiga kelele mwenyewe na mapepo yanatimka, yanaaga kabla hata ya maombi. Hizo ni sifa ambazo tunamsifu Mungu kwa kumaanisha, kwa kutoka moyoni. Hizo ni sifa ambazo zinamfukuza adui shetani. Sifa hazitaweza kumfukuza shetani ukiwa unamsifu Mungu, ukiwa ni ndumira kuwili, ukiwa unamsifu Mungu una vitu ulivyo navyo ndani ya moyo wako. Unamsifu Mungu una vitu, umembeba mtu fulani, umebeba watu. Mimi mtu mkubwa namna hii ukinibeba utachoka bure. Ukinibeba utachoka bure. Utafika hata pale kwenye kale ka kilima ka kidaraja ketu kale pale, umechoka huko hoi, kwa sababu nina kilo za kutosha. Utaumia bure. Mbebe Yesu moyoni, usimbebe mtu, usibebe vitu, wala usiwabebe watu, mbebe Mungu, ili unapokuja mahali hapa Mungu ajivunie.
Amen. Yeah. Yeah.
Ama kweli nina watu wananisifu katika roho na kweli, nina watu waliomaanisha kunitafuta, nina watu wanaonitumikia kwa kumaanisha, tena kwa kutoka
Amen.